Nilikwambia kwamba tuna mengi ya kujadili, na ukisema mengi ya kujadili, tuna mengi ya kujadili hasa hapa Afrika Mashariki. Kuna mengi yanaendelea nchini Kenya. Jana nilikuwa nafuatilia Kenya kabla tuenda kuzungumza mambo ya Uganda. Afrika Mashariki wenzetu, nilikuwa nafuatilia mtanange mkali ambao unaendelea kati ya wapinzani wa Kenya kina Musyoka na Rais William Ruto. Hivyo vijembe wanaendelea kupigana. Ni kama siasa za Kenya hazipumziki, kwamba utakutana na moto kuelekea uchaguzi au baada ya uchaguzi hapo katikati. Ziko lele lele, yani uchaguzi umeisha mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, moto bado ni vile vile, watu wanapelekeana tu. Huyu anarusha maneno huku na huyu anarusha maneno huku. Lakini ukitazama Afrika Mashariki, ukiangalia namna ambavyo Kenya Ruto anapokea mashuti na wapinzani na yeye anawarudishia mashuti, unaweza kadhani wana uchaguzi mwaka 2026, lakini kumbe ndo wako safarini kuelekea mwakani 2027.
2027, yes.
Joto linakuwa kali balaa. Lakini kwa wenzetu Kampala, Uganda, mambo ni ya moto. Bobi Wine anaendelea kuleta joto kubwa la uchaguzi nchini Uganda, lakini mzee naye hajakaa kinyonge. Museveni bado yupo ngangali na kwa kweli bado anakitaka kiti chake. Tutazungumza mengi kuhusu siasa za Kenya, kuhusu siasa za Uganda, yale ambayo yanaendelea kwenye kampeni zao na uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao uko mlangoni kabisa kufanyika. Mchungu, kwa moto ambao anaupeleka Bobi Wine, tunaweza kusema ndio zimekuwa kampeni ngumu zaidi kwa Museveni.
Kabisa kabisa bwana Kisa. Uchaguzi wa Uganda unafanyika Alhamis na leo Jumanne ndo kampeni zinaenda kufungwa pale Uganda, na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mzee Museveni atakuwa katika jiji la Kampala baada ya mwenzake jana Bobi Wine kuwa katika jiji hilo kuweza kuwahutubia wananchi, na inataja kwamba ni watu ambao wamegawana. Ukitazama mzee Museveni amekuwa akiungwa mkono zaidi maeneo ya vijijini, lakini mpinzani wake Bobi Wine kutoka chama cha NUP amekuwa akiungwa mkono na vijana wengi, lakini zaidi sana katika maeneo ya mijini. Na ukifanya tathmini tangu zilivyoanza kampeni Septemba ile 29, tunaona kabisa kwamba ni kampeni ambazo zimekuwa za kuvutia zaidi. Utafahamu kwa mfano Bobi Wine amekuwa kwenye kampeni hizi takriban miezi miwili, amekuwa akidhibitiwa zaidi na vyombo vya ulinzi na usalama, hata baadhi ya mikutano yake kuweza kuzuiliwa katika maeneo ya mijini. Na mwenyewe amekuwa akilalamika kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa kama vikitumia nguvu kubwa dhidi yake kuliko mpinzani wake. Na hivyo ni kampeni tumeshuhudia vile vile baadhi ya matamko ya mtoto wa rais Mzee Museveni, Jenerali Muhoozi, amesema wazi kabisa kwamba kwanza mtandao utazimwa nchini Uganda, na hata tulishuhudia tajiri Elon Musk akitaka kujaribu kuhakikisha kwamba analeta vifaa katika nchi ya Uganda, na amesema wazi kabisa kwamba serikali itaenda kuviangalia kwanza vifaa ili kuhakikisha kwamba vinaweza kuingia katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo uchaguzi kutazama umekuwa ni uchaguzi ambao kwa kweli umeibua taswira tofauti. Lakini sasa kutazama kisa, kuna masuala ambayo yamezungumzwa zaidi kuna uchaguzi kati ya pande mbili za wagombea wawili.
Ndio.
Cha kwanza kutazama swala zima la uchumi. Sawa, Katika uchumi ni kwamba Mzee Museveni ameendelea kujinadi kwamba ameweza kuinua uchumi wa Uganda. Na kwa takwimu za IMF na World Bank, takwimu uchumi wa Uganda unakuwa takriban asilimia 4.7 mpaka asilimia 4.8 kwa mwaka. Kwa ameendeleza harakati zake, nasema kwamba ameweza kugusa uchumi wa nchi ya Uganda. Lakini kwa mwenzake mpinzani wake, ukiacha kwamba ni uchaguzi ambao una wagombea takriban wanne, lakini wagombea wawili wamekuwa wakipewa nafasi zaidi, of course wa moto, kwamba amesema wazi kabisa kwamba uchumi wa Uganda umekuwa hauwezi kuwagusa wananchi wengi, na hususan amejenga hoja katika vijana.
Wa moto.
Kwa hiyo Museveni amekuwa akihakikisha kwamba anaendelea kujinasua au kuungwa mkono na wananchi wa Uganda, kusema kwamba ameendeleza kuhakikisha kwamba, cha kwanza anasema kwamba kwa mfano ameweza kuibua miradi ya kimkakati. Tunafahamu kwa mfano bomba la mafuta kutoka Tanga mpaka Hoima, lakini vile vile ameweza kutoa mikopo kwa vijana, lakini mwenzake amesema wazi kabisa kwamba mikopo hiyo imekuwa bado haiwezi kuwanufaisha vijana wengi katika nchi ya Uganda. Na ukiangalia katika jiografia, Kwamba tangu uchaguzi kwa mfano mwaka 2021, Bobi Wine amekuwa akiungwa mkono zaidi maeneo ya mijini, ukiacha mpinzani wake amekuwa akiungwa mkono zaidi maeneo ya kijijini, lakini hususan unataja kwamba zaidi ni wakulima. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, hoja ambayo imezungumzwa zaidi, ukimsikiza Bobi Wine anataka mageuzi ya kimfumo na mageuzi ya kisiasa na masuala ya demokrasia na masuala mazima ya haki. Kwamba anasema wazi kabisa kwamba mfumo wa Uganda ni mfumo ambao ukiutazama bado umejengwa katika msingi wa familia. Inatajwa zaidi ya wanafamilia zaidi ya 30 wa mzee Museveni wapo kwenye serikali, wamekuwa wakishika nafasi nyeti katika serikali. Kwa hiyo Bobi Wine amekuwa akitaka mabadiliko, reform za kimageuzi katika masuala mbalimbali ya kiutawala. Lakini ukimtazama mzee Museveni amekuwa akisema wazi kabisa kwamba yeye amechukua taifa la Uganda tangu mwaka 1986. Na hii ni muhimu, kipindi Museveni anachukua nchi mwaka 86, Bobi Wine alikuwa na miaka 4. Kwa hiyo ni kama ni mjukuu na babu yake wamekuwa wakishindana. Kwa hiyo amesema wazi kabisa kwamba amelijenga taifa la Uganda, ameitoa katika historia, ameingia msituni na kuweza kuwa rais wa taifa la Uganda. Ukitazama ni kwamba imekuwa kama ni mpishano wa maneno kati ya mwenzake Bobi Wine na mzee Museveni, mjukuu wake.
Mjukuu wake.
Lakini vile vile hatuwezi kuacha kuzungumzia nguvu za vijana, almaarufu kama Gen Z. Unafahamu kwamba Gen Z nchini Uganda nao wamekuwa wakimuunga mkono zaidi Bobi Wine. Na kulikuwa mtu ambaye anafuatia mikutano yake kwenye kampeni, wamekuwa wakimsubiri katika hoteli ambayo amekuwa akifikia, wamekuwa wakisukuma gari lake, lakini bado ameendelea kama kuwekewa vizingiti katika kampeni za Uganda.
Okay.
Kwa hiyo wananchi ambao wamejiandikisha kwenye sanduku la kura ambao watapiga kura takriban milioni 21, vijana wanatajwa kwamba ni hatima ya msingi ya kuweza kuamua nani anaweza kushinda katika uchaguzi wa Uganda. Lakini zaidi sana tumeshuhudia vile vile Bobi Wine amehakikisha kwamba amesema kwamba akiingia mamlakani ataweza kuwapa nguvu kutoa mitaji kwa kila mtaa, pa kila wilaya kwa vijana, kwa sababu tunafahamu leo hii katika Afrika Mashariki vijana wamekuwa ni kundi la kimkakati, wamekuwa na sauti na wamekuwa wakitaka mageuzi ya kimfumo na hata uchumi wa nchi kuweza kugusa maisha yao. Kwa kweli leo unaenda kumaliza kampeni, lakini kutazama kampeni zimekuwa za kuvutia, zimekuwa zikiungwa mkono mtandaoni, watu wakizifuatilia kati ya wagombea wa msingi wawili.
Umeona, miongoni mwa vitu vilivyovutia wengi ni namna ambavyo wamefanya promotion, na sio amefanya zaidi promotion Museveni. Mabango kila mahali
Kila mtaa
mpaka ndani ya poti. Niliona mwandishi mmoja wa kimataifa anasema I say sijai kuona hii mpaka ndani na hivi. Amekuwepo muda mrefu, ni mwanasiasa mkongwe mno kwenye ukanda wa Afrika Mashariki.
Sana sana.
Juhudi zake sio za kubeza hata kidogo. Historia tayari imemwandika, historia bado inamtegemea, historia bado inamuona katika ukubwa huo huo. Baada ya miaka hiyo yote zaidi ya 30 kukaa hapo kwenye kiti, unadhani ana duru au karata zinaweza kuchangwa zikamsogeza pembeni mzee?
Yes, swali zuri si kisa. Na hilo swali lako linajengwa na mtazamo. Yaani lazima ili kujibu swali lako lazima uweze kutazama historia ya Museveni moja na mtazamo mpya wa vijana ambao wamezaliwa wa miaka 90 na miaka 2000. Kwa sababu vijana wengi ambao wamekuwa wakimsupport Bobi Wine wamekuwa hawajui historia ya Museveni.
Namna alivyopambana vita
Mambo alipambana, namna alivyoingia msituni, aliyopigana kwa mfano vita ya Uganda, baadaye akaja kuchukua nchi, hawajui. Maana ni kwamba sasa hawa vijana wa miaka 90 wamekuwa wanajulikana kama Gen Z, wakitaka sauti mpya na mabadiliko mapya ya kiuongozi na ya kimfumo.
dunia yao.
Lakini katika wale wahafidhina, wazee wa nchini Uganda, wakulima, watu wa vijijini wamekuwa wakisema wazi kabisa kwamba mzee Museveni kuna mahali ametutoa na kuna mahali ametupeleka na ameweza kuimarisha umoja wa kitaifa. Kwa hiyo na hiyo ndio imekuwa bato kubwa katika nchi ya Uganda. Je, kizazi kipya cha vijana dhidi ya wahafidhina ambao wamekuwa wakitaka kulinda misingi, kulinda historia, kulinda itikadi, hata kulinda falsafa ambazo mzee Museveni ameweza kuzijenga. Hauwezi kuzungumzia historia ya Uganda bila kuzungumza kivuli cha mzee Museveni. Kwa vijana ambao wanaongozwa na Bobi Wine, of course wamekuwa na nguvu, of course wamekuwa na karata, lakini bado wamekuwa wakipata upinzani kwa wale wazee au wahafidhina ambao naamini kabisa kwamba bado Museveni anatakiwa aendelee kuongoza nchi ya Uganda, ukiacha Ana umri wa miaka 81.
Kwa siasa za sasa Uganda unadhani zinahitaji kumpumzisha mzee zikapata damu mpya kama ambavyo umezungumza kuhusu vijana ndo wako wengi, japo kwangu kwa mtazamo wangu huwa niko tofauti.
Wewe unaonaje kisa?
Sikiliza, usinioneshe mimi nionee vipi. Japo mimi kwangu nalionaga hili tofauti. Kwenye siasa nazungumza kwenye ukanda huu hapa ambao naishi.
Wa Afrika Mashariki.
Wengi ambao wanatokea mijini kwenye mikutano, kwenye mitandao, sio voters.
So wapiga kura. Wale ambao wapo wanaitwa keyboard warrior.
Mimi takwimu zangu, yes,
Mtu kuna mtandao anaandika hayo makala, lakini ukutana naye live kujieleza dakika 2 hawezi.
sio voters, hawezi. Wengine wanatokea kwenye mikutano, unaona kabisa shamla shamla, lakini hajajiandikisha. Lakini wapo, kuna kundi linaitwa watu wa mashambani, hao ndo yani wanasikiliza tu sera zinasema nini, mbolea hivyo, lakini mbolea ruzuku, sasa hivi pembejeo bei elekezi, yani wana dunia yao, na ndio mambo yanazungumzwa yale kwenye ahadi.
Na wakulima. Mbolea ilikuja kwangu.
Kwa hiyo ni kama wanazielewa ahadi sana, kwa sababu ziko practical kwenye maisha yao, yani wanaitegemea hiyo siasa kwa kiasi kikubwa. Kumekuwa na wimbi la Gen Z hivi karibuni kwenye mataifa mengi duniani, kuwa kama wameibukia kutafuta haki
Kutafuta sauti mbadala. Kizazi kipya.
Inaweza ikaleta nini? Yani inaweza kuzaa nini kwa Uganda? Tumeona mataifa mengi kundi hilo hilo la Gen Z, sio mbali, Kenya pale.
Yes, ni kweli ni kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika nchi ya Uganda, vijana wamekuwa ni wengi zaidi, takriban 76% ya wananchi wote wa Uganda. Kwa hiyo wamekuwa ni kundi la msingi katika jamii ya Uganda, kwa maana kwamba katika kila watu 10 nchini Uganda kuna watu 7 ambao ni vijana, ambao na umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35.
Vijana.
Kwa huwezi kulidinai kundi la vijana katika nchi ya Uganda. Sasa hili kundi, kumbuka, linachotaka yenyewe inataka mapinduzi ya kiuchumi na kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinaweza kuwa sehemu ya msingi ya kuweza kugusa maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo sasa ukitazama sera, of course Mzee Museveni ameweza kujitahidi kutoa mikopo kwa vijana kuhakikisha kwamba vijana katika kule walipo wanaweza kuanzisha startup, yani biashara ndogo ndogo za kuweza kuhusisha ubunifu na kuweza kuhusisha ugunduzi, hata kuhakikisha kwamba wanaweza kujiunga kwa pamoja kwa lengo kuweza kufanya biashara zao za kiuchumi. Hilo la kwanza. Lakini katika hoja ya mpinzani wake Bobi Wine amesema wazi kabisa kwamba of course pesa za serikali zimetolewa, lakini bado hazijaweza kugusa kundi la watu wengi. Na ndio maana kila alipoenda Bobi Wine kwenye kampeni kuanzia Entebbe, Kampala, kote ameweza kuungwa mkono na vijana, kwa sababu hao vijana ambao wanazungumza hapo mtandaoni, wapo Twitter, wapo Instagram, wapo TikTok, wapo kwenye mtandao wa X, wengi wamekuwa wakipatana kama maeneo ya mijini.
Mijini.
Kwa akienda kwenye zile kampeni amekuwa akipata mafuriko makubwa kwa sababu watu wake wamekuwa wanazungumza nao.
Watu wake anaozungumza nao lugha moja.
Na hata uchaguzi wa mwaka 2021 ni uchaguzi ambao Bobi Wine aliweza kufanya vizuri zaidi katika eneo la mijini. Ameweza kushinda viti vingi katika eneo la mijini. Lakini vile vile tusahau uchaguzi wa Uganda lazima mgombea aweze kupata kura kwa zaidi ya 50%. Asipopata 50% uchaguzi unaenda katika duru ya pili ya uchaguzi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya system ambazo zinatumika, sio ile ambayo unasema winner take all. Yaani kisa akishinda anachukua vyote.
Ameshinda.
Hapana. Katika nchi ya Uganda unatakiwa upate kura kuanzia 50%. Hii inamaanisha kwamba umeungwa mkono na kundi kubwa la wananchi ili mwisho wa siku uweze kutengeneza umoja wa kitaifa.
Anaitwa Ali Magambo kutoka Tanga. Anasema Bobi Wine bado hajakomaa kuongoza, yeye kwa mtazamo wake.
Na hiyo ni hoja ya chama cha NRM cha Museveni.
NRM cha Museveni
Anasema kwamba bado upinzani haujaandaliwa kugusa kuchukua madaraka. Na moja amenikumbusha msikilizaji, moja ya kauli ya Museveni amesema hivi, Bobi Wine amwachie kipindi hichi. Yaani kipindi hichi cha uchaguzi.
ajaribisha.
Amwachie kwanza Museveni aongoze taifa la Uganda. Baada hapo, kwa sababu atakuwa na umri wa miaka 86, itakuwa miaka 4 kuelekea miaka 90.
90.
Kuna hoja mbili. Kuna hoja ambayo inasema kwamba hiyo kauli ya Museveni kwamba Bobi Wine atakuja kushinda uchaguzi unaokuja ni kauli ya adaa.
Lakini kuna watu wasema wazi kabisa kwamba ni mpango wa mzee Museveni kuja kumwandaa mwanaye ambaye tunafahamu kwamba ameweza kupata nafasi nyeti katika serikali ya kuwa mkuu wa majeshi katika nchi ya Uganda.
Lakini mambo mengi bado yanaendelea huko kwenye siasa. Wengi wanataka kurelate na chaguzi zilizopita, nafasi ya Bobi Wine, lakini kwenye hili la usanii mashaka yangu ni madogo kwa sababu wako viongozi wakubwa. Ukraine inaongozwa na mchekeshaji, msanii kabisa, lakini yuko pale na ni champion na wamekuwa wengi wakiingia kwenye siasa, kwa hiyo usanii na nini, lakini kwenye swala la umri ni hoja ya msingi na hivyo wanaizungumza.
Kuna swali hapo naona nimeulizwa katika
Ehe, ngoja nilisome hapa. Huyu anasema kisa, naomba muulize Mchungu, asilimia za matokeo yaliyopita ilikuwaje kati ya Museveni na Bobi Wine? Anaitwa Malik kutoka Bukoba Town.
Yes, katika uchaguzi wa mwaka 2021, sawa, mzee Museveni alimshinda Bobi Wine na Bobi Wine alipata kura milioni 3.47 sawa na asilimia 34.8 dhidi ya Museveni ambaye alipata kura milioni 5.85 sawa na asilimia 58.6. Ukiangalia kabisa kwamba hawakupishana sana. Lakini vile lazima tufahamu kwamba ndani ya Uganda kuna viti 10 vya jeshi kwenye bunge la Uganda.
Yes.
Maana ni kwamba vile inatajwa kwamba ni kama jeshi likiwa sehemu ya mfumo wa kidemokrasia. Lakini vile Uganda inatajwa kwamba vile upinzani wana viti vingi. Kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2021 walipata zaidi ya viti 130 katika nchi ya Uganda. Kwa vile vile ni nchi ambayo kwa mtazamo mmoja imekuwa kama ikikandamiza huo mfumo wa kisiasa, lakini kwa upande mwingine wanasiasa wamekuwa wakiachiwa kugombewa kumpa mzee Museveni challenge zaidi sana. Museveni amekuwa akishinda miaka yote. Lakini akisha kutoa kauli kwamba nchi yeye hajaipata ule sanduku la kula, aliipata msituni. Kwa hiyo anaitaka tuingie msituni tukaitafute.
Msituni. Aifuata nachoka. Huyu anasema uchaguzi wa mwaka huu Uganda ni hatari.